Sawa, mimi nimekuelewa. Vyovyote vile itakavyokuwa, mimi nitakujuza.
Sawa.
Akena! Akena!
Abe! Abe dada.
Hawa watu nimeambiwa miili ndio imelala, ila nafsi zao zinatatarika, ndio maana zinanisumbua sana huko ndani. Sasa we nenda dukani kaniletee unga kilo 1. Ukisharudi changanya na ile dawa kisha uwapake usoni.
Sawa. Lakini dada, mi naona biashara zangu zinaanza kudorora. Huoni kuwa muda wa mimi kuwa na mtu wangu umefika?
Hapana, we umri wako bado mdogo mdogo wangu. Hebu usubiri basi ukue kwanza, alafu kishakuwa mkubwa basi mimi nitakuruhusu wewe na wako.
Niwe mkubwa mara ngapi sasa dada? Na mimi nataka niwe na mtu wangu. Kwani wewe ulianza kumiliki ukiwa na miaka mingapi?
Wewe, naona nikiongea kistaarabu unakuwa unielewi. Nimeshakwambia bado hujawa tayari. Ukiwa tayari mimi nitakwambia na nitakuruhusu utafute mtu wako, sawa?
Sawa.
Haya, upesi, nenda kalete unga. Uje tuagane hapa, maana mimi nikiondoka leo kurudi hapa ni mpaka wiki ijayo.
Sawa dada.
Binti, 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 samahani, tuzungumze kidogo. Tuzungumze binti. Mambo vipi mtoto mzuri?
Safi tu, shikamoo.
Ah, salama tu.
Mimi naamini jibu la shikamoo ni marahaba.
Oh, hata mimi naamini hivyo pia. Ehe, sasa mtoto mzuri, kuna jambo moja nataka.
Mzee, mimi sitaki kukuvunjia heshima babangu. Hebu itikia kwanza salamu yangu afu kisha uendelee na hayo mazungumzo unayotaka kuzungumza.
Oh, basi marahaba. Sasa bibie, mimi pale nimekisikia kila kitu ulichokuwa ukikiongea na dada yako. Dada yako anakuongopea sana na sijui ni kwa nini yani. Maana mimi nikikuangalia wewe namuona binti mkubwa kabisa na mzuri aliyetimia kabisa 100%.
Mzee, nakuomba usiyaseme popote hayo uliyasikia pale. Nakuomba sana mzee wangu.
Hold on, hold on, hold on. You gotta chill. You gotta chill and relax, young beautiful lady. Ila kama nilivyokuambia, dada yako anakukosea sana. Maana kwa makamo ulofikia, nikikutizama tu kwa macho yangu ya kawaida, kwa makamo yako wewe sasa hivi unapaswa kuwa na boyfriend, mpenzi au mume ambaye atakupa upendo wote unaostahili kupewa. Mimi sikupenda na sikuvutiwa kabisa vile alivyokuwa anakuzuia, kana kwamba ni dhambi kubwa sana wewe kumiliki mpenzi. Kwani unasoma bibie?
Hapana, mimi sisomi.
Haya, una umri chini ya miaka 18?
Hapana, mimi nina miaka 20.
Unaona sasa, kumbe mbali mkubwa kabisa kigoli, eh? Uzao wa serikali ya awamu ya 4. Wewe unastahili kuwa na mpenzi ambaye anatakiwa kupe maisha ya starehe. Na malaika vile wasivyopenda kukutupa na kukuangusha, sasa wakaamua kuletea kijana mstaarabu makamo yako.
We mzee.
Kijana.
Mzee.
Kijana tena kijana mstaarabu kabisa.
Jamani, nimekuelewa we mzee, sijui ndo kijana, na ninashukuru kwa maneno yako ya kunitia moyo.
Tafadhali. Tafadhali. Nakuomba sana. Naomba tuzungumze na tujuane zaidi mtoto mzuri. Eh? Mimi binafsi nimetokea kukupenda sana. Basi na wewe naomba unipende. Na kama nikikuvutia nikupeleke nyumbani nikakupe juisi ya tende. Na kama ukipendezwa zaidi naomba ukanishike maji. Hey! Sasa nitakuona lini sasa bibie?
Kwa kupitisha pua yako kwenye majumba ya watu kunusa umbea kama ulivyofanya leo.
Ah.
Nge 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 nde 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 nde.
Halo baby, mambo?
Safi tu mamkali, uko poa?
Niko poa tu kipenzi cha roho yangu, kukumisi tu.
Nimekumisi pia Akena. Vipi, wapi leo? Mbona kama unatembea?
Nimetoka dukani, kuna mzigo dada ameniagiza. Na wewe kulikoni kunipigia simu mida hii? Sijakuzoea hivyo.
Ah, leo sijaenda kazini ndo maana.
Poa bana. Ehe, sasa nitakuona lini kipenzi changu? Kesho unaweza ukaja home tukalala wote. Maana dada ana safari na kurudi sio leo wala kesho.
Hiyo kulala kwa mwanamke hiyo nisiizoee sana. Ipo siku itakuja kunitokea puani.
Sasa utafanyeje? Unataka nije kulala huko kwenu ambako uliniambia unaishi wewe na babako?
Hilo ndo haliwezekani kabisa. Sasa sikia, nitakucheki baadaye tuone tunaliwekaje hilo. Au vipi baby?
Poa kipenzi, baadaye.
Ah, poa poa.
Ehe. Vipi mwenzetu? Leo kwenda kwenye majukumu?
Ah, sijaenda baba. Na wewe vipi? Mbona umerudi mapema hivi?
Ah. Yaani mimi leo sikuwa na mudi ya kazi kabisa. Mwili wote wa uchungu, kila nikikaa hata sijisikii. Nikasema yani ni kufia kwenye udalali mie na nyumbani kwangu kupo.
Unaona sasa baba? Ungekuwa umeoa, sasa hivi mkeo angekuwa amesha kuandalia maji ya moto ya kuoga. Ukitoka hapo unapewa chai nzito, kisha unakandwa kandwa mwili, mwisho wa siku kiusingizi shu kinakubeba.
Tulia, tulia kijana. Siku zote si nimekuwa nikikwambia kwamba siwezi kukurupuka kuoa mpaka nikutane na mwanamke wa ndoto zangu. Sasa leo nimekutana na mwanamke huyo.
Wacha bwana.
Yaani namuona kabisa jinsi atakavyoileta faraja iliyopotea kwa miaka mingi maishani mwangu tangu alipofariki marehemu mama yako.
Aisee, hongera sana mzee. Umemtolea wapi huyo mjane mwenzio? Ndio maana umewahi kurudi mapema eh?
Eti mjane. Wewe kwani unanionaje mimi? Ndio unaniona nimechoka kiasi hicho mpaka kufikia hatua ya kuokota wanawake ambao tayari wameshazika waume zao? Oh.
Ah, sasa baba, unataka kuniambia zama hizi ni rahisi kumpata mwanamke mtu mzima mwenzio ambaye hajaolewa?
Oh. Ndio nishampata hivyo kalagabaho na ubozi wako.
Hana watoto lakini. Maana mzee wangu kuoa mwanamke mwenye watoto wadogo ni sawasawa na kununua shamba lenye kesi. Shauri yako.
Watoto watoke wapi bwana wewe? Yaani huyo binti ninavyokuambia ni mtoto mbichi. Sio embe lilodondoka lenyewe, bali ni embe ambalo nalifuata mimi mwenyewe mtini.
Wacha bwana.
Nimwachie nani?
Ehe, anakuja lini huyo mamangu mtarajiwa?
Ndio namtongoza tongoza, hata bado hajanikubalia.
Ehe, anaitwa nani?
Hata jina bado sijamjua.
We mzee, naona unatafuta kutukanwa sasa.
Si nilikwambia kuwa dadangu leo ana safari. Kwa hiyo kishaondoka, nimebaki peke yangu.
Ah, kumbe kweli. Mimi nilijua unanitania bwana.
Wewe tangu lini ukawa mtani wangu? Niambie, kwa hiyo jioni utakuja au? Maana nitakuhitaji kuanzia muda hiyo mpaka asubuhi.
Haina shida mamkali. Yaani leo utanichoka wewe.
Sawa, tutawasiliana basi.
Poa, haina noma.
Habari yako bibie?
Safi tu, shikamoo.
Naona umetulia hapa. Vipi? Uko na nani ndani?
Nipo mwenyewe. Hivi wewe mzee, unavyokataa salamu ya binti mwenye umri wa miaka 20, kwani wewe una miaka mingapi?
Mimi miaka yangu hata sio mingi. Ni 20 na
Una miaka mingapi?
20 na.
Basi kawasalimie huko uendako.
Ngoja kwanza bibie. Unajua jana hatukumalizana vizuri. Yaani tumeachana pale hata maongezi hayajafika katika hatima ile ambayo mimi nilikuwa nikiitazamia. Ndio maana leo nimeamua nikutafute ili tuanzie pale pale tulipoishia. Lakini kabla ya yote bibie, Naomba nipatie namba zako za simu basi. Please. Umeiona namba yangu eh?
Ndio nimeiona.
Aya, asante sana bibie. Sasa iko hivi. Mimi mwenzako nimetokea kukupenda. Nimekupenda sana mtoto mzuri. Naomba nikuoe, nataka nikustiri.
He, we mzee umechanganyikiwa nini? Umesikia wapi mimi nataka kustiriwa? Na aliyekuambia nadhalilika ni nani?
Usinielewe vibaya bibie.
Niache.
Basi walau hata niambie jina lako. Unaitwa nani bibie?
Yeah. D. Dibozi Manuva. Yeah. D. Dibozi Manuva.
Za saizi dada?
Salama za kushinda.
Nzuri tu dada, umefika salama?
Mi nimefika salama, lakini pia nimeongea na bibi kuhusu ile swala lako, amekubali. Amesema kwamba unaweza kumiliki msukule sasa, umri wako unaruhusu.
Yes, nimefurahi sana dada.
Sawa, kila la heri mdogo wangu, ila hakikisha unafanya chaguo lililo sahihi. Mara nyingi wanaofaa kwenye kuendesha biashara ni watu wazima wenye umri kuanzia miaka 40.
Sawa dada, nimekuelewa.
Poa. Namba za yule mganga wa Kikurya nadhani unazo. Kwa hiyo ukiwa tayari wewe utawasiliana naye, maana mimi kurudi huko mpaka wiki ijayo. Bye.
Sawa dada.
Halo.
Hakena. Jina langu ni Hakena.
Wow! Una jina zuri sana bibie. Hakika wewe ni mrembo kama lilivyokuwa jina lako. Na ndio maana mimi nimekwambia nakupenda, nataka
Nistiri. Nioe nistirike. Naomba tufunge ndoa nipate stara mzee wangu.
Baba vipi? Mbona unapiga?
Nitakuoa. Nitakuoa bibie. Tena nitafunga ndoa kubwa na wewe ya kimataifa. Nitahakikisha dunia nzima inajua kuhusu kuolewa kwako. Nitakupa heshima ambayo unastahili. Nitakupa heshima ambayo unastahili kupewa na mwanaume yeyote wa hadhi yako bibie. Na mimi ndo huyo mwanaume mwenyewe. Nitafunga ndoa na wewe na nitahakikisha na kufurahisha.
Nitafurahi sana. Tena hata sasa ninayo furaha kubwa kwa sababu unaingia kwenye maisha yangu rasmi. Naomba uje nyumbani sasa hivi. Nipo hapa na kusubiri, utanikuta.
Nakuja, nakuja bibie, mwendo wa kasongo. Chap kwa haraka nitakuwa hapo.
Niki! Niki! Haya. Mimi naenda baba. Nitakie kila la heri.
Ndo unaenda hivi?
Eh, ndo naenda. Vipi kwani?
Ah, mzee. Yaani ndo unaenda hivi, unaenda kukutana na mamangu unaenda hivi? Ah, unanizalilisha bwana. Una tisheti lako zile jeusi lipo safi, una kofia yako, eh? Hebu nenda kalivae bwana, ukienda kule ukionekana, unaonekana kweli, ah, huyu faza yake Niki kweli, faza yake Niki. Hivi mzee wangu unanizalilisha bwana. Hebu nenda kavae lile tisheti.
Eti eh?
Eh, na pia leo dalili zinaonyesha hapa nyumbani leo halali mtu. Maana mwenyewe na ratiba ya kutoka vile vile.
Mimi nishafika bibie. Nipo hapa nje ya nyumba yenu.
Njoo ndani, utanikuta chumbani na kusubiri.
Eh. Lakini una uhakika kuwa dada yako hayupo au ancheza shele wewe?
Hayupo. Hata hivyo unamwogopaje shemeji yako sasa?
Lakini kweli. Haya poa basi nakuja.
Poa kipenzi changu.
Peleka ndani hiyo. Hiyo ya ndani ni nafsi na ule pale ni mwili, ila bado haujafa. Tambua kuwa unatakiwa ufe ndo tuuzike. Hivyo itatulazimu tumfunge kwenye mti. Ifikapo asubuhi utakuta maiti, utachimba kaburi na kuizika. Baada ya hapo rudi katika biashara zako, utaona mambo jinsi atakavyokunyokea.
Sawa, lakini kwa sasa hatusogezi mafichoni, maana watu wakiona itakuja kuleta shida.
Haina haja ya kuficha, ni mimi na wewe tu ndo tunauona, ila wengine hawaoni kitu. Ingawa kuna nyakati roho itakuwa inatapatapa kutoka ndani kuja kwenye mwili, na muda mwingine kutoka kwenye mwili kwenda ndani, mpaka pale mwili utakapozikwa rasmi.
Haya, sawa.
Oh, afadhali baba umekuja uje unikomboe hapa. Maana kulikuwa nimekwama sijui hata cha kufanya. Eh. Niki. Niki baba. Niki. Niki mwanangu. Niki. Nipo hapa. Niki.
Baby, nimeshafika hapa, nipo hapo nje.
Haya, nisubiri nakuja.
Baba! Niki mwanangu unisikii?
Niki? Mama yako huyo. Hey!
D. Dibozi Manuva. Yeah. D. Dibozi Manuva. Yeah. D. Dibozi Manuva. D. Dibozi Manuva.